Ni miezi michache tu tangu Zuchu atambulishwe rasmi kama msanii mpya wa WCB, lakini kiukweli mafanikio yake ni makubwa, jina lake limeendelea kuwa kubwa, limesambaa, na kama ambavyo unafahamu ni kwamba Diamond Platnumz anapomshika mtu ni rahisi sana kuweza kukubalika na kuwa na jina hapo hapo. Na Zuchu kwa sasa anafanya vizuri sana, namba zake zinaridhisha, zinafanya vizuri, video zake zinatazamwa na anapendwa kweli kweli. Lakini kitu ambacho Zuchu anajitofautisha sasa hivi na wasanii wengine wa kike ni uvaaji wake. Anatambulika zaidi kwa namna ambavyo anavaa mara nyingi, na amejitambulisha kwa uvaaji huu ambao ni kama wa utomboy. Bila shaka umekwishaona katika picha nyingi ambazo ameziweka kwenye Instagram akiwa anatoka ama akiwa amepiga tu pozi, utaona kuna kitu ambacho amekivaa ambacho ni cha utomboy. Tomboy maana yake ni mambo ya kiume, muonekano wa kiume katika kuvaa. Nazungumzia katika uvaaji hapa. Kwa hiyo uvaaji wake unakuwa hivyo. Nataka nikuoneshe baadhi ya picha ambazo zipo na staili hiyo, na ndo nyingi zaidi ambazo ukipita katika peji yake ya Instagram utakutana nazo. Kwa mfano kuna hii hapa. Hii sijui alipiga wapi, lakini inamuonesha akiwa amevalia ni kama hood fulani hivi. Japo hood yenyewe sio kama hizi za kawaida, iko tofauti, lakini jeans ambayo ameivaa naona ni jeans fulani kubwa, halafu imepasuka kwenye sehemu za magoti, imechanika sehemu za magoti. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya style ambayo anapendelea sana kuitumia. Angalia hii hapa picha ambayo ina muda kidogo, amevalia shati kubwa la njano kama unavyoliona, halafu akiwa amevalia tu pants ya jeans, lakini utomboy upo katika hiyo shati. Kwenye video ya quarantine uvaaji wake ulikuwa amevaa, hii ni hood ambayo imekatika sehemu ya kitovu hapa, alafu nguo ndani ambayo amevaa ni kama zile ambazo mara nyingi huwa ziko kiume, lakini pia amevalia tracksuit ambayo ni kama ya sweta hivi. Unaona utomboi pia uko kwa design hiyo. Kuna hii hapa picha ambayo ilikuwa ni ya tangazo la kupromote Pepsi. Amevalia hood nyeupe, lakini angalia jeans, kavaa jeans ya blue ambayo pia imechanika sehemu ya magoti, na hii jeans ni ya kiume. Halafu angalia hii picha nyingine ambayo alitoka akiwa na bodyguards wake, rasta hizo ndefu, lakini kavaa shati, lakini juu na mkoti fulani hivi huo wa njano, na chini amevaa tracksuit ambao ni ukiangalia unaona brand ya Adidas hapa. Then kuna picha hii hapa nyingine, hii ni ya hivi karibuni tu, sio muda mrefu sana. Angalia amevalia, hii ni gauni ya njano fupi, alafu juu kavalia mkoti wa blue, mkoti wa blue dark fulani hivi ambayo ukiuangalia ni kama wa kiume pia. Alafu kuna picha nyingine kwa mfano kama hii hapa, amepiga akiwa ukutani, kavalia tu t-shirt ya kawaida, alafu juu kapiga shati ambayo ina draft draft hivi pamoja na pensi hiyo ya jeans. Picha nyingine ni ya hivi karibuni hii hapa ambayo alitoka, si alikuwa anafanya nini, huenda ikawa ni video hii. Hizi picha zinaonekana kama za project fulani. Amevalia shati lakini pia mkoti wake, alafu katikati kuna mkanda umepita tumboni, alafu pensi yake, alafu chini kavaa sneakers fulani hivi nyeupe kali sana na socks zake hizi.
Mimi naamini kabisa hii itakuwa ni video ambayo pengine tutaiona hivi karibuni. Kama unakumbuka juzi Diamond alicomment katika picha yake akisema nadhani tuachie dude, na akasema yes it's time, kitu kama hicho. Hivi karibuni katika utambulisho wa hii ni Safe Travel Stamp walialikwa wasanii mbalimbali. Diamond pia alikwenda, aliongozana na Zuchu. Na Zuchu alikuwa alivalia sketi yake hiyo, lakini juu akapiga shati. Na niliona comments nyingi sana, baadhi ya watu wanasema Zuchu hilo shati vipi? Lakini ndio fashion hiyo, kwa sababu anavovaa inakuwa rahisi kumnotice, au sio? Ndio maana nasema uvaaji wake unaongea zaidi, kwa sababu havai kawaida kama wasanii wengine ambapo ni ngumu kuona kitu cha tofauti. Na ndio maana ni rahisi sana kuona utofauti katika uvaaji wake, kwa sababu amechagua aina fulani ya nguo ambazo si wasichana wote ama wanawake wote wanaofanya muziki wanavaa. Alafu kuna hii picha ambayo ameipost, ameiweka Alhamisi hii. Hii ni utomboy kweli kweli. Kavalia miwani yake, alafu kavalia shati hii ya draft ambayo ni nyekundu, alafu na jinsi yake aipendayo hii ya kiume kabisa, lakini imechanika kwenye sehemu ya magoti, alafu kapiga sandals zake hapo. Hii ndio style ambayo yeye ameamua kuitumia, uvaaji ambao unamtofautisha na watu wengine. Kiukweli, katika moja ya vitu ambavyo vinawafanya wasanii watambulike kirahisi ni uchaguzi wa nguo ambazo anazitumia. Nadhani yeye kuanzia mwanzo, ninachoamini ni kwamba huenda kuna mtu mle ndani, anaweza kawa Diamond, anaweza kawa meneja wake, anaweza kawa mtu mwingine ambaye alimshauri Zuchu kwamba inabidi utafute ID fulani ya uvaaji ambao utakufanya uwe tofauti na uweze kuonekana kirahisi pale unapokuwa katika kundi la watu. Na ni uchaguzi mzuri sana kwa sababu hiyo, kwamba uvaaji ni moja kati ya identity ambazo zinawafanya watu uweze kumspot haraka na uweze kumfuatilia na kujua kabisa kwamba hata kama akiwa amegeuka unajua huyu ni fulani kwa sababu ya aina ya uvaaji wake. Kwa hiyo nadhani kwa upande huo hapa amefanikiwa sana, na tutaendelea kuona akiwa na style tofauti tofauti. Haimaanishi kwamba kila anapokuwa anatoka out anakuwa amevaa hivi, hapana. Lakini mara nyingi sana hii ndio style ambayo picha zake nyingi ukiziona ziko kwa mtazamo huo. Amekuwa akivaa nguo za kawaida kabisa za kike, kwa mfano kwenye show yake, kwenye concert yake ya Mlimani City pale ambapo alikuwa anatambulishwa rasmi, alikuwa amevaa nguo mbalimbali ambazo magauni ya kawaida kabisa. Hii juzi walipokuwa kwenye harusi ya Esma vile vile alikuwa amevaa nguo za kawaida kabisa za kike. Kwa hiyo sio kwamba muda wote anakuwa amevalia hivyo, lakini kikazi, yani katika kazi naamini ameamua kujitambulisha kuwa na uvaaji fulani hivyo, tomboy, jeans, mashati ya kiume, na zile hoods na vitu kama hivyo. Nataka nikuulize wewe, unauonaje uvaaji huu? Hebu tupia comment yako hapo ili tuende sawa, na subscribe kama hujafanya hivyo ili kupata makala nyingi zaidi na habari mbalimbali hapa.